Bwana, kwa majina halisi naitwa Daud Michael, ila wengi mnaifahamu kama Duma Actor, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi bwana, kwenye mjini shule nakumbuka kipindi nasoma kuna viatu vilitoka Dar es Salaam vinaitwa GBX. Viatu fulani vya kupanda hivi kama timba hivi. Sasa ilikuwa ukiwa hujavaa hivyo viatu wewe sio mjanja hapa mjini. Kwa hiyo nilijichanga, ilikuwa nauza 30,000, 30,000 kama 300,000 sasa hivi kwa miaka hiyo, kwa sababu viatu vilikuwa gharama sana.
300,000.
Yaani ukiwa unavaa unaonekana watu wakishua. Kwa hiyo nikajitahidi nikachanga hela zangu kama 30,000 kana nazo. Lakini kwa vinauzwa unaonekana kama mtu kuna kama unaulizia hapa bei juu, unaenda sehemu nyingine sasa unakutana na watu katikati pale Kariakoo, Mawinga, nasikia tunavyo kama vile unaonyeshwa kiatu vile vile, kila kitu kinakuwa kimoja.
Ilikuwa wapi? Kimoja.
Ehe, kwa hiyo unapotoa hela maana 30,000 nauze 20,000, kwa unatoa hela haraka haraka, kwa tumevipiga pale muda si mrefu. Kwa hiyo ile inaonekana mjanja sasa umepiga viatu na 10,000 ni kama 100,000 sasa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku unatoa 20,000 afu unawekewa kipindi unawekewa, mkono ukienda pembeni tu umepewa, kuna mtu anapita huko na mzigo vile vile wa kwake sasa anaweka vizuri mkono, anachukua mzigo wa famba, unapewa vile viatu, unaambiwa fast ondoka.
Mkono unakuja kwa nyuma.
Umefungwa vile vile rangi ile kila kitu, yani kama viatu. Unakutana na makaratasi mengi tu.
Kwa hiyo sasa wewe ulivyonunua, ulivyotoa hela na ukapewa viatu, ulishtukia wapi?
Fast nilipanda gari, nipo ndani ya gari, nakumbuka nipo wapi? Nipo Jangwani au Magomeni, nafungua, nakuta makaratasi matupu.
Unaangalia uone mzigo.
Nilirudi, nilitoka na jasho moja jembamba kama la maiti lile.
Duma huyo hapa. Ehe.
Wewe nitoka jasho moja jembamba kama la maiti lile, nikasema nimerudi kule Kariakoo, sijakuta nilipagawa.
Ulirudi?
Nirudi lakini nilipagawa sana. Toka siku hiyo nikasema sitonunua tena vitu mkononi wala kwa watu wajanja wajanja.
Pesa zimekwenda.
Pesa zimekwenda, karudi 10,000 yangu nikaanza kuzugazuga.
Sasa unawashauri nini wale ambao wanaingia mjini hapa na kutana na hivyo visanga?
No, wasinunue sana bidhaa yoyote au kitu chochote mkononi. Nenda dukani ili unapata tatizo unaweza kurudi dukani. Tofauti unaponunua duka.
Sio waje hapa kwako unaweza kupata.
Waje hata hapa kuna maduka yangu ya Duma OG, ukitaka viatu, nguo na kila kitu na unapata hapa. Tofauti na kuuzia mtaani huko watu wanatembea tembea.
Tuachane na makanjanja.
Makanjanja mengi huko. Ukiibiwa hujui unaanzia wapi na unamalizia wapi, lakini ukipata tatizo lolote hapa ni rahisi kusaidiwa. Na uzuri sisi tunauza vitu original, ndio maana tunajiita Duma OG. Vua feki, vaa OG.
OG. Duma OG.
Yere. Imeisha hiyo.
Asante.
Shukrani sana.